Ndugu wa Tanzania, SportPesa inayo furaha kuwatangazia kwamba tumepata mshindi wa jackpot ambaye anakwenda kushinda milioni 248. Ni mmoja ya washindi wetu wengi sana ambao wamekuwa wakipatikana, na tumekuwa na utaratibu tunapopata mshindi mkubwa huwa tunampigia simu na kuzungumza naye. Wewe kwani unazungumza kutoka wapi ndugu yangu?
Mimi nazungumza kutoka Sumbawanga, mkoa wa Rukwa.
Mji gani Sumbawanga?
Hamna, nimetoka natokea kijiji cha Kikarungu.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Japhet Msangawale Magoleo.
Jina lako Japhet, ile jingine gumu sana kuitamka, lakini nataka nikwambie mimi unaoongea naye naitwa Tarimba Abbas, ni mkurugenzi wa kampuni ya SportPesa.
Sawa.
Ni kampuni ambayo hufanya biashara ya michezo ya kubahatisha ya betting. Nataka nikuulize, umewahi kucheza na sie?
Ndio michezo yangu, ndio michezo yangu mheshimiwa. Waga nacheza kila siku.
Unayo taarifa kwamba wewe ni mshindi wetu mkubwa?
Taarifa hiyo nimeipata ila nimeipokea kwa furaha sana, japokuwa sijaamini kwa sababu bado sijaipata pesa.
Pesa utaipata milioni 248, na ukiipata hiyo huko kijijini sijui kutakuwaje.
Yaani ni sherehe itakuwa sherehe mzuka sana, yaani itakuwa sherehe kubwa yenye ya ajabu vibaya mno, maana hiyo hela sijawahi ipata, waga naisikia.
Basi nataka nikufahamishe na nikuthibitishie kwamba SportPesa inakuzawadia shilingi milioni 248 kutokana na bashiri ulizozifanya ya kwenye jackpot ya michezo 13 kwa 13, na kutakuwa na utaratibu wa jinsi gani utakavyokuja Dar es Salaam ili taratibu za kuweza kupata fedha zako ziweze zikatimizwa.
Asante.
Sisi pia nikiwemo mimi nitafurahi siku moja nije Sumbawanga uje unione na uone SportPesa pale inapokuambia kwamba umeshinda inatimiza ahadi yake kivipi.
Sawa sawa mheshimiwa.
Una neno lolote la kulizungumza kuambia Watanzania ambao wangependa kukusikia?
Neno lenyewe lipo. Watanzania wenzangu kama wenye wanaifanya hii michezo ya kubahatisha, mimi nilikuwa na wasihi tu wasikate tamaa, waendelee kucheza, kwa sababu kukata tamaa ndio unakosa mengi. Unapokata tamaa ndio kile kitu ambacho unachokifanya unakosa. Maana nawaombea waendelee kufanya pale anapokosa, aendelee kuwa na jitihada ya kubeti ili baadaye naye aje afanikiwe kama mimi nilivyofanikiwa.
Sawa kabisa. Hujatuambia una miaka mingapi umri wako?
Mimi nina miaka 25.
Kumbe bado kijana kabisa, na naamini kabisa utazitumia vizuri fedha zako utakavyozipata ili uweze kuwa mfano kwa vijana wengine ambao nao wanatafuta maisha.
Sawa sawa.
Asante bwana, asante. Shukrani sana.
SportPesa, make it count.